Tuzo kwa mfano ya assist leader, rebound leader, block leader. Nikisema assist leader mtu anaweza akaelewa kiurahisi. Block ni zile ambazo mtu anaenda ku attempt basket, mtu anakuja anafanya block. Na mshindi wa block amekuwa Jackson Jr, mchezaji wa Memphis Grizzlies, na kwenye assist ambaye ameongoza kwa kutoa assist nyingi per game ni James Harden. Hiyo ni kwa upande wa regular season. Ukiangalia kwa upande wa rebound unamkuta Domantas Sabonis, yeye ndo amekuwa rebound leader, na kwa upande wa block leader kuna kijana mmoja anacheza Magic, Orlando Magic, anaitwa Paolo Banchero. Paolo Banchero pia naye ni mtu ambaye ameingia NBA, ndo msimu wake wa kwanza.
Orlando hiyo inatokea South Africa, eh?
Ni timu zote zipo Marekani za NBA. Sema labda majina majina yanafanana.
Kuna kaasili kama
South Africa kuna Orlando Pirates.
Orlando Pirates, lakini hii ni Orlando Magic.
Ambayo ni ya mpira wa miguu.
Ya, nafahamu kwamba kuna Orlando Pirates ya ya mpira wa miguu.
Kwa hiyo ndo ili NBA regular season imeshamalizika tayari na leo zinaanza hatua za play in, na tarehe 14 kama sikosei, 15 zitaanza hatua za playoffs.
Okay.
Na hatua za play in zinakuwaje? Kuna timu ambazo ni nne ambazo zenyewe ziliingia kwenye play in, ambazo hizo timu zitacheza kutafuta mtu ambaye anaweza tena kuingia kwenye playoffs, kwa sababu ukiingia kwenye playoffs pale wewe unaweza ukawa umejihakikishia kwamba unaweza kucheza fainali ya NBA na ukawa bingwa wa NBA, lakini kama upo kwenye playoffs manake huwezi kuwa bingwa wa NBA wala huwezi kucheza fainali ya NBA wala huwezi kuwa bingwa wa East wala West, kwa sababu kuna timu ambazo ni za East na kuna timu ambazo ni za West.
NBA. Wala West.
Kwa hiyo zikishachezwa game zote, fainali ya NBA inakuja kukutana timu ya kutoka East na timu ya kutoka West.
Na West.
Sasa.